Hauko nao. Kwa Yesu hawezi kukusaidia. Labda leo ubadilike. Bwana Yesu atusaidie sana. Akaniambia, mama, naomba unisaidie kuomba. Lakini nikamwambia mimi naweza nikakusaidia kuomba, lakini wewe si umeokoka unaenda kanisani. Sasa nikikusaidia kuomba na kama wewe mwenyewe hujaamua, bado mambo ni yale yale. Yaani ni kama mtu amefunga mlango ndani, ameweka chapi hapa, alafu anapiga yoe, jamani nisaidieni, jamani nakufa, jamani. Sasa unasababisha watu waje wabomoe mlango, na huku we mwenyewe una uwezo wa kutoa chapi uliofunga hapa ukatoka nje. Kwa nini usumbue watu? Kwa nini usumbue watu? Bwana Yesu atusaidie sana. Unapiga yoe na huku wewe una uwezo kabisa wa kutoa ile chapi hivi ukatoka nje, alafu ukawa salama. Alafu unasema nisaidieni, nisaidieni, nisaidieni. Sasa unawalazimisha watu wachukue nondo, wachukue nani nondo zile pisipisi, waje wavunje, waingie ndani wakusaidie. Si utakuwa umeisha?
Amen.
Si utakuwa umeisha? Kwa nini usiubariki moyo wa Mungu? Alafu Mungu afanye vitu kwako vya maana. Kwa nini unafanyia hasara ya nafsi yako? Unajichelewesha mwenyewe.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe mwenyewe unajua tabia yako ilivyo. Unajua maisha yako ya wokovu yakoje. Unajua. Hakuna anayeweza kukuangalizia maisha yako. Sisi sio waganga kwamba nenda ulete kuku, ukishaleta ile kuku tu.